Kwanza kabisa mtambue kwenye ule mwendelezo wa Afro Freemasonry inabaki kuwa ndio nguzo ya kwanza ya Freemason yenye nguvu kuliko Freemason zote dunia, Afro ya kwetu Afrika. Lakini hii inapelekea watu wengi kuamini mzunguko wa Euro Freemason ambao huu ni wa wenzetu kule magharibi ambao wameuchukua. Sheria zote zimechukuliwa katika AM, yani AAF, Afro Freemason, ambapo sheria hizi ni sheria mama kabisa. Unapohitaji kujiunga na Freemason yoyote duniani ni lazima upitie Afro, ambayo sheria hizi ndio sheria zile za mamlaka, nguvu, utajiri, sera na kanuni ya ubinadamu, kuheshimu watu wengine, kuheshimu mamlaka zote zinazokuzunguka na zinazokutawala. Sasa niliwaeleza kwenye mgawanyiko kwamba kuna mgawanyiko mkubwa ambao watu wengi wapo kizani hawaelewi, na nimepelekea nimeulizwa maswali mengi sana. Master Sure, wewe kama kiongozi wa Afro Freemason, tunaona kila siku kundi la watu wengi wakijitokeza, japo si wanajitokeza kama wanavyojitokeza wewe, wao wamejitokeza tu kwenye mawasiliano, kutuma matangazo kwenye mitandao ya kijamii huko na kujiita Freemason, lakini tunaambulia kutapeliwa kila siku. Maana yake kubwa ni nini?